Mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini ya Channel 1 na karibu tena. Idadi ya familia zilizoathiriwa na mafuriko yanayoendelea humu nchini imeongezeka hadi 93,432.
Hatibu wa serikali Isaack Mwaura amesema kwamba serikali imeimarisha mikakati ya kusaidia kaunti zote zilizoathiriwa huku mchipuko wa magonjwa kama vile malaria na kipindupindu ukianza kunakiliwa.
Wakati huo, familia za waliofariki baada ya kusombwa na mafuriko katika mto Muuoni katika kaunti ya Makueni walimiminika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Mutomo huko Kitui wakiwa na matumaini ya kutambua miili ya jamaa wao.
Katika makafani ya Mutomo, kaunti ya Kitui, familia za watu 8 waliosombwa na mafuriko walipokuwa wakijaribu kuvuka mto Muuoni katika kaunti jirani ya Makueni siku 6 zilizopita, wanasubiri sampuli zao za msimbojeni kuchukuliwa. Mwili wa mwanamke mmoja ulioopolewa kutoka mto Athi siku ya Jumatatu umeibua sintofahamu baada ya familia kushindwa kutambua vyema. Mwili huo unashukiwa kusafirishwa na maji ya mafuriko kutoka mto Muuoni baada ya tukio hilo.
Wakati niliingia mara ya kwanza niliangalia vidole vya miguu, kwanza nikasema ni yeye, sababu zilikuwa zinafanana na vile nilikuwa nafikiria na vile nilikuwa namjua. Lakini baada ya kuchunguza na kufikiria tena kuhusu hiyo maneno yake ya meno, ndio nikasema angaliwe meno. Sasa hiyo meno ndio imenifanya niseme si yeye, sababu mwenye hako hapa kwenye hii hifadhi ya mochari ya Mutomo, meno yake yote iko kwenye laini moja, lakini hiyo yangu ya bibi yangu ilikuwa iko kwa laini moja.
Na hapa kwa mdomo yake kuna hii alama na meno yake ilikuwa na nyeusi.
Kati ya watu 8 waliosombwa na mafuriko ni miili mitatu pekee tu iliyotambuliwa kufikia sasa.
Ikiwezekana tutakwenda mpaka bahari la Hindi ambapo mto Athi unashikana na bahari la Hindi ili tuone kama tutaweza kusaidika kupata miili ya watu wetu ambao walipotea.
Katika eneo la pwani, waathiriwa wa mafuriko katika kaunti ya Tana River waliopata hifadhi katika kambi ya Kongolola wanaomba msaada zaidi wa kibinadamu.
Ombi langu ni kwamba hao wenzangu ambao wamekosa pia nao wajumuike na kile ambacho kimekuja na wao wapate msaada angalau.
Ingawaje mengine hatujapata, lakini tunaomba sisi wamama na watoto wetu angaa mtuangalie kwa misaada.
Watu wameacha makao, hawana vyakula, hawana chochote, wamebakia mabarabarani, watu wamejazana mabarabarani, watakula wapi?
Tumekuwa tukifikia nyumba zaidi ya 4,000 na hizo nyumba tumekuwa tukipeana shilingi 10,800, na kwa sababu ya shida hii ya janga la mafuriko tumeongezea nyumba zingine 500.
And also PS.
Serikali inasema kuwa imeimarisha juhudi za kunusuru familia zilizoathiriwa ambazo kufikia sasa zimetimia 93,432.
The government will also disburse Kenya shillings 625.8 million to benefit approximately 500,000 people or Kenyans in 8 counties under the cash transfer program, aptly named the Hunger Safety Net Funds.
Hatibu wa serikali Isaack Mwaura anasema kuwa kumekuwa na ongezeko la magonjwa kama vile malaria na kipindupindu kutokana na mafuriko.
Serikali itatuma nets ya kukinga wale wameathiriwa na hawa mosquitoes kuzuia ugonjwa hizo za malaria.
Idadi ya vifo kutokana na mafuriko kufikia sasa ni watu 120. Nancy Okware, Darubini.